Kwa hiyo effectively utekelezaji wa hapa tuliuanza mwezi Disemba. Wakati ule tulikuwa tumetarajia kwamba mradi ungeisha ndani ya miezi 6. Kwa hiyo kati ya mwezi wa 10 ilikuwa angalau mpaka tunavyoongelea mwezi wa 3 tungekuwa tumemaliza kama mambo yangeenda vizuri. Kwa hiyo haikuweza kufikia hivyo kwa sababu ya tulichelewa kwanza. Alafu tukiwa kwenye utaratibu wa utekelezaji wa mradi, serikali inatutaka tutekeleze kwa kutumia force account, kwa maana tutumie wataalamu wa ndani na kidogo tuwapatie wakandarasi. Kwa hiyo tulikuja kupata changamoto ya manunuzi kwenye upande wa vifaa hasa bomba. Bei ambayo tulikuwa tumeweka ile kiwango tulikuwa tumekadiria ilionekana kwamba hakikidhi mahitaji ya mabomba kulingana na soko linavyobadilika kila leo. Kwa hiyo tulishindwa kuweza kumpata mkandarasi kwa wakati. Lakini wakati huo kazi ndogo ndogo za civil kama mnavyoona hapa zenyewe tuliendelea nazo kidogo kidogo ili angalau kuweza kusogeza ili itakapokuja swala la bomba tuweze kukamilisha. Kwa hiyo tulikuja kukamilisha utaratibu wa manunuzi ya bomba ilikuwa mwezi wa pili ndio tulimpata mzabuni ambaye alikuja kusaini mkataba mwezi wa 3 ili aweze kuzalisha mabomba. Kwa hiyo sasa hivi ninavyozungumza bomba ziko kiwandani zatengenezwa, na mawasiliano ni kwamba by mwezi huu mwishoni atatuletea consignment ya kwanza, ili angalau zikija bomba za kwanza basi angalau tuanze uchimbaji wa mtaro. Mamlaka ya maji hatukuishia tu kusubiri hizo bomba zije, tuliendelea na zile kazi ambazo zinawezekana kufanyika ambazo hazihitaji nguvu ya ziada. Kwa hiyo hapa tulipo ni sehemu ya chanzo cha maji ambacho kitatumia kuvuta maji hapa kupeleka maeneo hayo ya njia panda, na hapa njiani kuna wakazi, kwa mfano Mabungo, tunafikiria hata nao baadaye tutakuja kutoa tawi watakapohitaji, kama yale maji wanayoyatumia yatakuwa hayatoshi, tutakuja kuwapatia vile vile. Kwa hiyo ndugu zangu, mradi umeendelea kutekelezwa. Hapa tuko kwenye hatua za mwisho kwa maana ya chanzo cha maji, kazi nyingi sasa hivi ziko kwenye 90% tunamalizia. Mradi mzima ili uweze kukamilika kwenye bajeti zetu, awali tulikuwa tumefanya makisio ya bilioni 2.5, lakini baada ya kuja kukaa na wizara tukaangalia ni kitu gani kitafanyika, kuna baadhi ya vitu ambavyo tunaona sio vya lazima tukaviondoa, ikapungua ikabaki bilioni 2.3. Kwa mpaka sasa tunavyoongelea huu mradi unatekelezwa kwenye kiwango cha bilioni 2.3, na serikali imeshatuletea sasa tayari pesa ambayo tunaona mfukoni sasa hivi ni bilioni 1.1 imeshaingia. Kwa hiyo hizo pesa zote tumeshaziallocate kwa wakandarasi, tumeshaziallocate kwa mtu wa mabomba, tumeziallocate kwa mtu wa pampu, tumeziallocate kwa mtu wa tenki na umeme. Kwa hiyo pesa karibu yote imeshatumika, kama iliyobakia kwa ajili ya kazi ndogo ndogo ni hizo kama milioni 400 ambazo ndio zipo. Lakini kwa sababu ya mapenzi mema ya serikali tumeahidiwa tukishaanza kutekeleza kulaza mabomba hapa, ina maana hicho kisehemu kilichobakia cha kama bilioni 1.2 hicho kitakuja. Ila sisi kama mamlaka maji hatufanyi kazi kwa kusubiri pesa ije. Ni tukishaletewa tu sababu pesa zishakuja, basi huu mradi utakuwa hauwezi kusimama tena. Kwa sababu hata wazabuni wa mabomba kwa mfano, mkataba tulikubaliana nao hatutamlipa mpaka ameleta mabomba yote. Na ndio maana zile pesa tumezitenga kwa ajili ya maeneo hayo. Tumefikiria kwamba kwa kasi tulionayo na jinsi tulivyojipanga, mwezi wa 9 huu mradi utakuwa tumeshamaliza. Utakuwa tumeshamaliza ambapo utakuwa umeshaanza kufanya kazi. Na ndio maana zile sehemu kuu kubwa wanasema critical point zenyewe sasa hivi tunazifanyia kazi.
Naitwa Loveness Mfinanga, diwani wa kata ya Njia Panda. Kwa sasa hali ya Njia Panda ya maji hairidhishi sana, ni ya wastani, na takriban kwa wakazi sasa hivi tulionao ni zaidi ya wakazi 12,000. Yaani tuna wakazi 12,000, na kwa haya maji sasa hivi ambayo tulionayo hayatutoshelezi, na ndio maana umeona tumekuwa tukikimbizana, tukimsumbua sana waziri, tukimsumbua mbunge, mradi ukamilike kwa haraka ili uweze kusucceed na watu wapate maji ya kutosha.
Sasa hivi watu wanapataje maji?
Maji tunaotumia ni chanzo cha Mananga na chanzo cha Chele. Ni vyanzo ambavyo vinatoa maji lakini havitoshelezi kwa sababu ya mahitaji ya watu. Watu tumeongezeka tofauti na mwanzo. Mwanzo ilitengenezwa kwa ajili ya kuhudumia nafikiri wakazi 4000. Lakini kwa kadri siku zinavyokwenda njia panda inazidi kutanuka. Wewe ni shahidi, hata ukimulika kule utaona mabati mapya ni mengi tofauti na ilivyokuwa awali.
Kuna wakazi labda wanasafiri umbali mrefu kupata maji?
Hapana, hatusafiri umbali mrefu kupata maji isipokuwa tunapata maji kwa zamu. Kwa mfano umepata leo, utakaa siku mbili ndio upate maji tena. Lakini kwa sasa hivi wanakimbizana kimbizana, at least tunaona unaweza ukapata leo, kesho ukapata maji.
Mradi huu pengine hapo ulipofikia inawapa matumaini gani?
Kwa kweli tumepata matumaini. Matumaini ni makubwa sana kwa sababu tumefika kule kwenye chanzo, kama umeona mradi umekamilika 90%. Kwa hiyo kama umekamilika 90% kwenye chanzo, nafikiri mpaka mwezi huu atakuwa amemaliza. Kazi yetu kubwa tutakuwa tunasubiria kama wanavyosema kwamba wanasubiri mabomba yafike na ili tanki la hapa kwa ajili ya kuanza kurani mradi.
Ujumbe wenu sasa kwenda kwa wananchi ni upi?
Wananchi tunaomba tu wawe na subira kwa sababu serikali iko kazini, serikali haisinzii. Serikali inayoongozwa na Jemedari Mama Samia Suluhu Hassan inafanya kazi kweli kweli.